Jamani, katika sifa za mwanamke, ya nitaje chache. Mwanamke sifa yako ya kwanza nzuri ni kujiamini. Mwanamke anayejiamini, kwanza tunasema kwamba unakuwa yani plani zako zinaenda sawa. Mwanamke unatakiwa ujipende, ujithamini, ujilinde. Mwanamke pia kuna siri nzito, unatakiwa mwanamke uwe na kaba. Ndiyo, anyways, tunasema kwamba wanawake tuna ile tabia kwamba ma boyfriend zetu au wanaume wetu wakiwa mbali, basi wakirudi, unakuta basi mwanamke una hamu umhadisie kila kitu, lakini sio lazima umhadisie kila kitu. Basi tuwe tunakumbuka kuchuja. Tuwe tunakumbuka kuchuja jamani. Tunaongea vitu kidogo, vingine tunahifadhi. Sasa hivi wanaume wamekuwa wajanja sana. Yaani unakuta mwanaume umekaa naye muda mrefu, then anakuja kukuacha from nowhere, umekaa naye miaka na miaka. Mwanamke unatoka mtupu, huna hata kabiashara, huna lolote, huna chochote, unaanza kwenda nyumbani kulima au unakuwa tegemezi kwa familia yako. Watu wengi tumetoka kwenye familia ambazo yani sio duni, ila ni familia za hali ya chini. Na tunakutana na maswahibu ya wanaume, watoto, sijui nini. Ndio maana tunasema kwamba wanawake sasa hivi tunatakiwa tujishughulishe jamani, tujishughulishe. Mwanamke usikae ndani tu, jishughulishe, fanya vikazi vidogo vidogo, uza hata vinini vile vinaitwa vibagia na kadhalika. Sio lazima uajiriwe. Yes. Lakini jishughulishe, weka akiba yako. Mtu umekaa na mtu miaka 20 anakuacha, anategemea unaenda wapi, unafanyaje? And then unakaa, hey, mume wangu, mume wangu. Jamani, tuwe tunatakiwa tuwe na siri. Hii ni siri. Sawa? Yeah. Kasiri kadogo, kesho nitawaambia siri nyingine.